Utakasirika vipi? Dini yetu sisi iko safi. Chukia mpaka uchukie. Nenda katafute kituo cha polisi chochote kashtaki kwamba Muhammad Bacho anasema kusoma Qur'ani makaburini ni haramu, haifai. Nenda kaseme popote pale. Ukishakumaliza tunakupiga nyundo. Hilo jambo ni bid'a.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Tumekutana hapa leo kwa ajili ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo muhimu yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Ikiwa tunakubaliana mimi na wewe ya kwamba dini ya Kiislamu ni dini safi iliyokamilika na kila mmoja ana ulazima wa kuifuata dini vile vile alivyoiwacha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ibada na katika mambo ya itikadi, vile vile kama alivyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, usizidishe kitu. Basi tuna wajibu wa kulinda pale tunapoona watu wanaleta mambo ya kuchafua ibada katika dini ya Kiislamu na mifumo ya ibada kwa ujumla. Tulikuwa na mzee huyu kama tulivyomsikia katika darsa iliyopita, alikuja kusema kwamba Mtume amekwenda kusoma Qur'ani makaburini. Kwa hoja gani? Akasema hivi.
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kila mwisho wa mwaka, kila pinduko za mwaka alikuwa anakwenda katika makabri ya shuhada Uhud pale kwa ami yake Hamza na wengine. Alikuwa anafika pale anasema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Sasa waulize, hii ni Qur'ani sio Qur'ani? Mtume kaisoma hakuisoma? Kaisomea makaburini au msikiti wa Manyema?
Nadhani hoja iko wazi kwamba Mtume kaenda makaburini akasema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, kuwaambia wale maiti. Huyu mzee anasema hii ni Qur'ani, Mtume kaisoma makaburini. Sisi tukafanya radi ya kielimu kwamba hii si Qur'ani, hapa Mtume kaenda kusalimia maiti, hii haitwi Qur'ani. Sasa hayo yamekwisha. Akaja huyu bwana akaja kuleta maneno ya ajabu, na mimi ndo leo niko hapa katika kujibu maneno haya ya ajabu taratibu mpaka tuimaliza video yake inshallah taala. Katika maneno ya ajabu aliyoyasema ni haya.
Muhammad Bacho anasema kusoma Qur'ani makaburini ni haramu.
Kweli mimi nilisema kusoma Qur'ani makaburini ni haramu, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa nini leo ndio nataka kubainisha hivyo? Lakini hapa kuna kitu kidogo nataka nikiweke sawa kieleweke, sababu ni shubha na shubha haziachwi. Shubha ni hii.
Akikusudia manake kusoma Qur'ani makaburini ni kusoma Qur'ani kwa ajili ya kuwakusudia wale waliofariki, maana yake ile Qur'ani iwafikie wale waliofariki pale.
Hii nukta siwezi kuiacha. Mada yetu hapa ni A na hichi anachokizungumza huyu ni B. Mimi nimesema kusoma Qur'ani makaburini ni haramu kwa hadithi za Mtume. Mtume kakataza kusoma Qur'ani makaburini. Hilo nimesema na nitalitetea mpaka kufa. Lakini eti nimesema hivyo kwa makusudio, nilikuwa nakusudia kwamba kusoma Qur'ani ili imfikie maiti. Hiki kitu mimi sikusema. Na huwezi kunitafsiri anakusudia wakati mimi mwenyewe niko hai, video zangu zipo, niulize niseme. Ingelikuwa nishakufa, ruhusa ya kutafsiri ungelipata kutafsiri, labda alikuwa anakusudia, lakini mwenyewe niko hai. Mimi sijagusia mada kusoma Qur'ani imfikie maiti, inamfikia haimfikii. Mimi mada hiyo sijagusia. Na hiyo mada haiwezi kupita katika safu za wasomi bila ya kupingwa. Lakini iweke pembeni. Kwa hivyo nafunga kabisa mada hapa sio kusoma Qur'ani imfikie maiti. Mada hapa ni Muislamu kwenda makaburini kusoma Qur'ani kwa ajili imfikie maiti, isimfikie maiti, kwenda kufanya ibada kusoma Qur'ani makaburini. Hiko kitu kwenye Uislamu hakuna. Kwa sababu wako baadhi ya Waislamu wanaona kwamba twendeni tukasome Qur'ani makaburini pale. Hiyo kitu ndo tunajadili hapa. Mtume hilo jambo hajafanya. Huo ni uzushi. Kwa hivyo hii shubha nimetaka nirekebishe hapa kwa sababu imekaa kwenye vichwa vya watu. Muhammad Bacho anakusudia, sijakusudia. Usinisingizie bwana. Mimi mwenyewe niko hai bwana. Tayib. Kusoma Qur'ani makaburini ni haram? Ndiyo, kusoma Qur'ani makaburini ni haram. Tumsikilize huyu kisha tuingie katika vitabu vya wanavyuoni.
Sasa kabla sijaingia katika hoja, mimi nina swali hapa kidogo, swali ambalo kwamba linahitaji chemsha bongo. Unaposema sisi dini yetu ya Kiislamu mambo yote tunayofanya tunayapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo mapokezi ya hiyo dini ya hayo aliyoyafanya ambayo tunayapokea, hajapokelewa akisoma Qur'ani makaburini.
Kweli.
Kwa ajili hiyo Qur'ani makaburini ni haramu. Swala liko hapa, kusema Qur'ani makaburini ni haramu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile kwamba hakupokelewa akisoma Qur'ani makaburini, vile vile hakupokelewa akisema Qur'ani ni haramu, hakupokelewa akiharamisha Qur'ani isomwe makaburini, kwamba Qur'ani kusoma makaburini ni jambo la haramu kwa mujibu wa mapokezi ya Mtume hakuna. Ingelikuwa iko tungesema hili jambo la kusoma Qur'ani makaburini Mtume hakulifanya, pili yeye aliliharamisha. Lakini swala la kusema hii Qur'ani ya makaburini Mtume hakufanya kisha ni haramu, kueleza haramu nani aliyokutuma na kukupatia mamlaka ya kusema hichi kitu ni haramu ni nani?
Nasikia maneno. Mkiambiwa someni dini, Kama ilivyopokewa, mnafanya ukaidi, mnakwenda kubia madufu huko, mnaimba makasida, manashidi huko, mwende makaburini mkadhikiri. Sasa hivi ikifika pahala watu wanazungumza dini, wamekaa wanawafungulia watu vitabu, wanawasomesha dini, mnakuja kuleta mambo ya ajabu, maneno yanayotamkwa na walevi kwenye maskani mitaani, washalewa huko, washavuta bangi, ndio mtu anakuja kuyaleta kwenye vikao vya dini. Yaani mlevi unamwambia usivute bangi, kuvuta bangi ni haramu. Anakwambia nipe aya au hadithi, Mwenyezi Mungu na Mtume wamesema kuvuta bangi ni haramu. Anataka aya iseme hivyo, kuvuta bangi ni haramu. Maana yake ukikosa kumpa aya inayosema kuvuta bangi ni haramu au hadithi inayosema kuvuta bangi ni haramu, maana yake kwa msingi huo kwake yeye imethibiti hoja kuvuta bangi ni halali, kwa sababu Mungu na Mtume hawakusema kuvuta bangi ni haramu. Sasa hayo ni maneno ya kilevi. Wasomi hawaji hivi. Wasomi wanataka umepita barabara gani mpaka ukasema jambo hili ni haramu, kwa sababu usulul fiqhi iko, qawaid fiqhiyya ziko, kila kitu kiko. Yani wewe umepita pita vipi mpaka ukaona hili jambo ni haramu? Ndio msomi anajadili hivyo. Msomi anajadili hivi hivi, anajadili mlevi mtani kwamba Mtume hajafanya na wala hajakataza. Kwa maana hiyo basi si mambo haendi hivyo. Sasa ishu ukitaka maneno aseme sasa Mtume kwenda kusoma Qur'ani makaburini, hiyo ni mambo ya kilevi. Kuvuta bangi ni haramu, ni mambo ya kilevi. Kiusomi tunakwenda hivi, imekuwaje kusoma Qur'ani makaburini ni haramu? Kiusomi hatu ni kibangi bangi. Kiusomi tunaanzia hapa kwenye vitabu vya wana wa vyuoni. Sahih Muslim hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokelewa akisema, Mama Aisha asema hivi, maneno haya nadhani yako wazi na ni maneno maarufu, yanasema hivi: man ahdatha fi amrina hadha, mtu yoyote atakayezusha kitu kipya katika dini yetu hii, ma laysa minhu, kitu ambacho hakimo katika dini, hakitokani na dini ya Kiislamu, hakijafundishwa, fahuwa raddun, basi kitu hicho atarudishiwa mwenyewe, hicho kitu hakimo. Maana yake hilo jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake hawalitaki. Na hii ni riwaya ya al-Imamu Muslim rahimahullahu tabaraka wa taala. Al-Imamu al-Bukhari ameleta riwaya inayofanana na hii, anasema al-Imamu al-Bukhari, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika jambo letu hili, yani dini yetu hii ya Kiislamu, ma laysa fihi, jambo ambalo halimo ndani ya dini. Yani ile siku mtume anakufa, ile siku inateremka aya inasema leo dini imekamilika. Wakati dini inakamilika, laisa fihi, halimo ndani ya dini hili jambo, fahuwa raddun, jambo hilo atarejeshewa mwenyewe. Kwa tutakwambia jambo lolote la ibada la itikadi ukilileta ambalo halikuwemo katika dini wakati mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, jambo hilo kulifanya ni haramu. Ndio maana hapa mtume akasema fahuwa raddun, yani mardudun, Allah halitaki hilo. Kwa msingi huo tukielewana kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuleta mambo yote mapya hayamo katika dini aliyokuja nayo, dini ambayo Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimekamilisheni dini yenu. Tukielewana hapa kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo mapya kuletwa katika dini na ametahadharisha mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na bid'a, tutaelewa kwa msingi wa elimu kwamba kufanya bid'a ni haramu. Mmoja katika wanavyuoni ameandika kitabu kinaitwa Aqidatu Tauhid, Sheikh Saleh Al-Fawzan anasema hivi, maelezo haya ni maelezo muhimu sana. Anasema kullu bid'atin, kila bid'a, fi dini, katika dini. Hatuzungumzii mambo ya dunia, si kutengeneza baskeli, si kutengeneza viatu, tuzungumzie katika dini, itikadi zinazoletwa katika dini mpya mpya na ibada zinazoletwa katika dini mpya mpya, fahiya muharramatun dhalalatun, hizo bid'a hizo kwanza ni haramu, halafu ni upotevu. Tukae vizuri sana msingi, kwa nini imesemwa bid'a ni haram? Halafu tutakuja, je, kusoma Qur'ani makaburini ni bid'a au sio bid'a? Hiyo tunakuja baadaye. Lakini kwanza tuelewe msingi, inapitwa pitwa vipi mpaka kuambiwa kwa hadithi za Mtume, Mtume kakataza kusoma Qur'ani makaburini ni haram. Kivipi? Anasema Sheikh Saleh Al-Fawzani, kila bid'a katika dini hiyo ni haramu na ni upotevu, kwa sababu Mtume kasema wa iyyakum, tahadharini nyinyi watu, tahadharini. Na Mtume hawezi kututahadharisha isipokuwa katika jambo la haramu, hawezi kututahadharisha isipokuwa katika jambo la haramu. Tahadharini wa muhdathati al-umuri, na mambo mapya mapya yenye kuletwa. Kuna mambo mapya leo limezuka hili, leo watu wamekwenda makaburini kudhikiri, leo watu wamekwenda makaburini kusoma Qur'ani, leo watu wamekwenda makaburini kusoma kasida, leo watu wamekwenda kusoma barzanji, leo watu wamekwenda kufanya hivi. Kila siku tutakuja jipya, tutakuja jipya, tutakuja jipya, tutakuja jipya. Haya mambo mapya mapya mnayoleta haya, Mtume anasema tahadharini nayo mambo hayo. Fa inna, kwa hakika, kulla muhdathatin, kila jipya linalozushwa kisheria tunaliita bid'atun, hilo ni uzushi hilo. Wa kulla bid'atin dalalatun, na kila bid'a ni upotevu. Hakuna bid'a nzuri. Madha ba'da alhaqi illa dhalal, kuna nini baada ya haki isipokuwa ni upotevu? Anasema wa qawluhu, na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha, yoyote atakayezusha, fi amrina hadha, katika jambo letu hili la Uislamu, ma laysa minhu, ambalo halitokani na dini, halina asili katika dini, fahuwa raddun, hilo jambo anarejeshewa mwenyewe, Mwenyezi Mungu halitaki, haramu, Mwenyezi Mungu haitaki. Na riwaya hii tumesema ni riwaya ya Imam Muslim, imekuja ma laysa minhu. Riwaya ya Bukhari imekuja kwa wazi ma laysa fihi, ambalo halimo ndani ya dini. Yani dini ikipekuliwa, ikipekuliwa, ikitafutwa, hilo jambo halimo, tupilia mbali. Anasema Wa fi riwaya, na katika riwaya Mtume kasema, man amila amalan, yoyote atakayetenda kitendo chochote. Kwa mfano hiyo kusoma Qur'ani, ukienda kusoma Qur'ani ndio katika kitendo chochote kile. Kanuni, laisa alaihi amruna, hakuna kwenye kitendo hicho amri yetu, amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya Mtume hakuna pale. Fahuwa raddun, basi jambo hilo atarudishiwa mwenyewe, yani Mwenyezi Mungu halitaki. Na baadhi ya wanavyuoni wakifasiri hapa wanasema fahuwa raddun ma'al atham, atarudishiwa pamoja na madhambi. Kwa sababu kwa nini uzushe uongeze katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anasema mwenye kitabu Aqidatu Tauhid, anasema fadalla alhadithani, zimejulisha hizi hadithi mbili, ala anna kulla muhdathin, juu ya kwamba kila kipya kinacholetwa fi dini, ndani ya dini, fahuwa bid'atun, kitu hicho ni uzushi. Sharti mtuambie kusoma Qur'ani makaburini ni jambo lililoletwa baadaye au lilikuwepo katika zama za Mtume? Mkituambia limekuja baadaye, linaingia hapa. Wa kullu bid'atin, na kila uzushi, dhalalatun mardudatun, kwanza ni upotevu, halafu unarudishwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa maana dhalika, na maana ya hayo, anna albid'a, kwamba uzushi, fil ibadati, katika ibada, wal i'tiqadati, na katika mambo ya itikadi, muharramatun, hilo jambo linakuwa ni haramu. Anakuja mtu anasema Muhammad Bachu amesema ni haramu. Nani kakwambia useme ni haramu? We hujui, we husomi vitabu. Sisi tunasoma vitabu, nyinyi mnadhikiri usiku. Watu wanasoma vitabu, nyinyi mko maulidini huko. Huwezi kuelewa ibara zinazotamkwa kwenye vikao vya kielimu. Tulia.
Kisha ni haramu. Kuongeza haramu, nani aliyokutuma na kukupatia mamlaka ya kusema hichi kitu ni haramu ni nani?
Hujui. Hujui wewe kwamba mambo yote yanayozushwa katika dini ni haramu. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametamka wa iyyakum, tahadharini, wa muhdathatil umuri, na mambo mapya mapya yenye kuja. Hayo mambo tahadharini. Lazima kila jambo uulize, Mtume kafanya hilo, Mtume kasema hilo, Mtume karidhia hilo lilifanywa mbele yake. Lazima tuulize hivi, kwa sababu Mtume katutahadharisha na mambo mapya. Na wewe huwezi kutuletea jambo jipya kisha tukutizame tu, lazima tukuulize Mtume na jambo hili wapi na wapi. Kwa hivyo huu ni msingi mpaka hivi sasa tunaona kwamba msingi wa Mtume wanavyuoni kusema kwamba bid'a zote ni haram ni haya matahadharisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukizusha katika dini utarejeshewa, ukifanya lolote ambalo Mtume hakuamrisha utarejeshewa. Tena Mtume akasema tahadhari na mambo mapya yanayokuja katika dini. Sio hapo tu, ukija kwenye kitabu Al-Bid'ul Hawliyya anasema hivi, na mjibu huyu kivitabu ili aelewe. Anasema hivi, wa amma ala alqawli ala qawli man qala, ama kwa kupitia kauli ya wale wanaosema innal bid'a kullaha madhmumatun, wale wanaosema hakika bid'a zote ni mbaya, hakuna bid'a nzuri. Wale wanaosema hivyo ambao ndo sisi tunasema hivi. Mwenye kitabu anasema wa huwa alqawlu rajihu, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu, min aqwali ulamai, katika kauli za maulama. Wale maulama waliosema ziko bid'a nyingine nzuri, ziko bid'a nyingine mbaya, eka pembeni. Kauli yenye nguvu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na misingi ya dini, ukizusha katika dini unaleta upotevu. Hakuna upotevu mzuri, upotevu wote utampeleka mtu motoni. Hakuna upotevu mzuri. Sasa huyu mwanachuoni anasema, na hiyo ndiyo kauli ya nguvu mbele ya wanavyuoni, bid'a zote ni mbaya. Kisha akasema fa innahum, hakika wanavyuoni hao, qalu, wamesema bi anna albid'a haramun, kwa sababu bid'a ni haramu. Kwa hivyo ukiniuliza kwamba wewe haya maneno kuongeza hii haramu umepata wapi, wewe hujui.
Kisha ni haramu. Kuongeza haramu, nani aliyokutuma na kukupatia mamlaka ya kusema hichi kitu ni haramu ni nani?
Kwa sababu kila uzushi katika dini ni haramu. Walakinaha tatafawatu fi tahrimi, lakini hayo mambo ya uzushi yanatofautiana katika uharamu. Kuna mengine uharamu wake unamtoa mtu katika Uislamu, kuna mengine uharamu wake hayamtoi mtu katika Uislamu, kama alivyoyaeleza hapa katika kitabu chake Al-Bid'u Al-Hawliya kwenye kurasa nambari 28. Kwa hivyo mpaka hapa nilikuwa natoa ushahidi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuleta uzushi katika dini, na kwa mujibu wa alivyozikataza kwa hadithi tulizoziona, kwa mujibu wa hadithi wanavyuoni wakaweka kanuni, kila uzushi utakaoletwa katika dini huo ni haramu. Maana Mtume akasema iyakum, tahadharini, iyakum, tahadharini. Mtume akasema maneno hayo, halafu liwe jambo ni mchezo mchezo, haramu. Jambo jipya la ibada au la itikadi ukileta katika dini lako ni haramu. Huu ndio msingi ambao mimi nimetumia kwa kusema kwamba kusoma Qur'ani makaburini ni haramu kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamjui muulize. Lima lam tasalu idha lam ta'lamu inma shifa'ul 'i su'al. Ndio Mtume akasema dawa ya ujinga kuuliza. Mwisho naifunga hii maudhui kwa kusema sasa, kwenda kusoma Qur'ani makaburini sasa tunakaa hapa ndio mada yetu. Je, inaingia katika bid'a au haiingii katika bid'a? Kwa kifua kipana na kinywa kipana chenye ufasaha tunasema hivi. Maelezo haya yamo katika vitabu vya wanavyuoni, yanaonekana vizuri nadhani haya maelezo. Anasema hivi, sikiza maelezo haya. Wa amma qira'atul fatihati, ama kusoma suratul Fatiha, au shay'in min alqur'ani, au kusoma chochote kile katika aya za Qur'ani, inda alqabri, mbele ya kaburi, fa innahu bid'atun munkaratun, hakika hilo jambo ni uzushi mbovu uliozushwa, ni jambo lenye kupingwa, munkara. Li'annahu, kwa sababu lam yaf'alhu nabiyyu, mtume hakufanya hivyo. Hii ni hoja.
Yani wewe ukikasirika na hoja hii, kasirika mpaka ufe, kwa sababu Mtume katwambia sisi ma laisa minhu, jambo ambalo halina asili katika dini, ma laisa fihi, halimo ndani ya dini, laisa alaihi amruna, hakuna amri yetu. Hizi sentensi tatu hizi ni sentensi muhimu. Sentensi ya kwanza, ma laisa minhu, jambo ambalo halitokamani na dini ya Kiislamu ukilileta wewe. Pili, Mtume akasema ma laisa fihi, jambo ambalo halimo kwenye Uislamu, kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi. Jambo la tatu, laisa alaihi amruna, hakuna amri ya Mungu na Mtume. Kisha wewe kwa nini hutaki tukuulize Mtume kasema hiyo, Mtume kafanya hiyo, hilo jambo limefanywa mbele ya Mtume akaliona akalikubali, wewe unakasirika tukikuuliza hivyo? Hoja kwenye vitabu inasemwa lam yaf'alhu an-nabiy, hiyo ni hoja. Mtume hakufanya, wala sahabatuhu alkiramu, wala masahaba wake watukufu hawakufanya jambo hilo. Wewe utuletee sisi jambo hilo. Waqad qala, na Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan, yoyote atakayetenda kitendo chochote kile, laisa alayhi amruna, hakuna juu ya kitendo hicho amri yetu, yani amri ya Mungu na Mtume hakuna, fahuwa raddun, jambo hilo anarudisha mwenyewe. Uzushi. Uzushi. Kwa hivyo kitabu hiki kinasema kusoma suratul Fatiha na kusoma chochote katika Qur'ani huo ni uzushi. Yani hawa walioandika wameandika kiubabe, kiufasaha wa kielimu. Hakuna. Sasa hakuna ugomvi. Wewe lete ili uwapinge hawa, ipo. Ipo. Mtume kasoma Qur'ani makaburini, lete, ipo. Hatujadili hapa sababu zinamfikia maiti au hazimfikii. Hatujadili. Tunajadili kusoma Qur'ani makaburini. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar, ndio tunayojadili hapa. Anasema mwenye kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi Fauzani, nadhani Fauzani anasema hivi, wa yustahabu idha faragha min dafnihi, na inapendezeshwa watu watakapomaliza kumzika maiti, mtu akimaliza kumzika maiti, an yaqifa almuslimuna, wasimame Waislamu, ala qabrihi, juu ya kaburi lake, wayaduuna lahu wayastaghfiruna lahu. Kizaa Uislamu ulivyokuwa mzuri huu. Uislamu uko safi kabisa. Muombeeni dua maiti wenu na mumuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Li'annahu alayhi salatu wassalam, kwa sababu mtume mwenyewe kana alikuwa, muona mambo yalivyokuwa raha hivi, kila kitu kwa ushahidi. Mtume alikuwa idha faragha min dafni almayiti, anapomaliza kuzika maiti, waqafa alaihi, anasimama juu yake, yani juu ya kaburi lake. Waqala, na anasema kuwaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu. Wasalu lahu tathbita, na mumuombee kwa Mungu amthibitishe, sio nyie mumfanyie talqini. Ya Abdullah udhkur al-ahda kadha, ayati wewe ukae juu ya kaburi umtamkisha maiti, huo ni utoto bwana. Kamata kamata, kunja kunja, tupilia kule. Mtume anasema kuwafundisha maswahaba, anasema hivi, muombeeni msamaha huyu na mumuombe Mungu amthibitishe kujibu maswali sasa hivi huyu. Kwa nini? Fa innahu alana, hakika hivi sasa tunavyozungumza hivi, yusalu, anaulizwa maswali hapo kaburini kwake. Kwa hivyo kilichothibiti mtume kafanya baada ya kuzika ni kuwaambia watu muombeeni dua, mumuombee kwa Mungu amthibitishe. Rawahu Abu Daud, hadithi imepokelewa na Abu Daud. Mwanamme anamaliza anasema hivi, wa amma qira'atu shay'in min alqur'ani, ama kusoma chochote katika aya za Qur'ani, inda alqabri, mbele ya kaburi, fa inna hadha, hakika jambo hilo bid'atun, ni uzushi. Na tumekubaliana kwamba hutaki wewe tu kwamba mimi sitaki kwamba bid'a ni uzushi, matapishi, makohoo, mtu katapika hivi kakohoa, wewe unayakomba komba unayaramba. Yani maziwa masafi, asali nzuri, yogurt iko pale imekaa hivi, mtume kawacha. Ukimaliza kuzika, muombe dua maiti wako, asali, maziwa masafi kabisa. Ukishakufanya hivyo umefanya dini. Ukienda kutembea, kufanya ziara, kuyatembelea makaburi, wasalimie wale watu, assalamu alaikum ahla diyar qaum min almuslimin min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakum alafiyah. Katika riwaya antum salafuna wa nahnu bil athar. Mtume kafundisha, ukimaliza kuzika tumuombe dua. Baadaye tukienda kuwafanyia ziara maiti wetu tunamtolea salamu. Dini ishakamilika. Uja wewe utuletee mijitapishi katapika yule, mijikohoa kakohoa yule, wewe umeokotokota umeleta hivi afu unatuletea, alafu tukikwambia hayo mambo bid'a haramu unakasirika. Kasirika vipi? Dini yetu sisi iko safi. Chukia mpaka uchukie. Nenda katafuta kituo cha polisi chochote kashtaki kwamba Muhammad Bacho anasema kusoma Qur'ani makaburini ni haramu, haifai. Nenda kasema popote pale. Ukishakumaliza tunakupiga nyundo. Hilo jambo ni bid'a, li'annahu lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume hajafanya hilo jambo, wala sahabatuhu alkiram, wala masahaba wake watukufu. Wa kullu bid'atin dhalalatun, na kila bid'a ni upotevu. Kwa hivyo mafundisho kwenye makaburi yapo, ukituletea uzushi tutakataa. Sasa natumai hapa tumeelewa msingi wa kusema kwamba kusoma Qur'ani kwenye makaburi ni bid'a, ni haram. Kwa nini? Kwa sababu ni bid'a, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha na bid'a, na utahadharishaji ule wa Mtume daima moja kwa moja inakuwa ni haram, kwa sababu sheria inasema nahi, makatazo yakija katika sheria yanajulisha uharamu mpaka ije dalili ionyeshe kwamba hapa si haramu, ni makruhu, na hakuna karina yoyote yenye kuashiria kwamba hii inatoka kwenye uharamu inakwenda kwenye makruhu. Hiyo karina hakuna. Kusoma Qur'ani ni uzushi kwenye makaburi.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.